Happiness Neshinga ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Nesch Minitec Tanzania Limited, ambayo ni kampuni ya madini inahusika na vipimo vya madini kwa kimataifa zaidi. So ni kampuni ambayo imesajiliwa chini ya ISO 17025 kwa mamlaka ya SADCAS kwa ajili ya kufanya vipimo vya madini vya kila aina. Kampuni ya Nesch Minitec imekuwa ikiwa inashirikiana zaidi na Wizara ya Madini kwa miaka 5 iliyopita, na kikubwa ambacho tumekuwa tunakifanya ni kwamba kwanza tumekuwa tunashirikiana na wachimbaji wadogo wadogo. Ilikuwa gharama kubwa kuweza kupata nafasi ya kupima vipimo vya madini. Wengine walikuwa wanapeleka nje ya nchi, lakini uwepo wa Nesch Minitec umefanikisha wachimbaji wadogo wadogo na wao waweze kujua, wasifanye kazi zao kwenye giza bila kujua kwamba kuna nini tunakipataji na tukipata tunapata faida gani. So Nesch Minitec imesaidia sana wachimbaji wadogo wadogo, ambacho kimesababisha mapato ya Wizara ya Madini kuongezeka, kwa sababu wale wachimbaji wanakuwa na uwezo wa kujua wanachokifanya na inapunguza zaidi hasara kwa wachimbaji wadogo wadogo. Tumekuwa pia tunashirikiana na makampuni makubwa ambayo ni makampuni kama Barrick North Mara, Bulyanhulu, Geita Gold Mine kwenye vipimo mbalimbali vikubwa sana sana vinaitwa metallurgical test, ambayo ni vipimo vinaongoza mgodi wajue njia gani ya kufanya waweze kuzalisha. Tumekuwa tunashirikiana na kampuni zingine kubwa kama Buckreef Gold ambayo tumeanza nayo kuanzia kwenye utafiti mpaka sasa hivi inazalisha, na hivi vyote vimesababisha ongezeko la mapato kwa miaka 5 iliyopita, na uhakika mapato yameongezeka tu zaidi ya 5% ya GDP ya mapato ya Tanzania kupitia Wizara ya Madini. Na hivyo vyote mchango mkubwa unatokana na uwepo wa maabara ambayo ndo zinaonyesha yako wapi madini, yanapatikanaji na namna gani unaweza ukafanya upate faida. Kwa sasa wengi tukiongelea madini wanajua tu dhahabu, wanajua tu gold ndio madini wengi wanayojua, lakini Tanzania imebarikiwa na madini mengi ambayo mengine tunaita strategic mineral, kwa sababu kila mtu dunia nzima sasa hivi wanatafuta kama hizo rare earth minerals au madini yanaitwa lithium, na haya yote yanapatikana Tanzania. So vision ya Mheshimiwa Anthony Mavunde ni vision ambayo inatazama kuweka nguvu zaidi kwenye biashara ya madini kwa kuhakikisha kwamba by 2030 tuwe na focus kwenye madini yanaitwa strategic minerals ambayo ni rare earth minerals, tuwe tunaweza kupata kipato kwenye madini kama hayo. So tunaungana na mkono na waziri wa madini, na uwepo wa Nesch Minitec ni kitu kizuri zaidi, kwa sababu zamani watu walikuwa wanatuma sample, kwa mfano hizi rare earth elements or minerals na lithium, watu walikuwa hawana sehemu ya kupima. So ukishachimba au ukifikiria kwamba hapa kunaweza kukawa na madini kwenye utafiti, unatuma nje ya nchi, na inachukua zaidi ya wiki 4 mpaka 6 mtu uweze kufikisha Australia au Canada, na ukifikisha kule vipimo vitachukua tena mwezi miwili mitatu. Lakini tunaamini wote kwamba biashara ni muda. Unapochukua muda wote kusafirisha tu, kazi haijafanyika mpaka ufike hatua ya kutoa maamuzi kufanya biashara au usifanye, muda unakuwa umeenda. So waziri wa madini anaposema Vision 2030, ukipunguza muda wa kusafirisha sample kwenda nje, utakuta watu wana miaka 3 tu ya kufanya kazi. So unaona kwamba kwenye vision ameangalia, anaziita quick win method, ambayo ni njia za haraka za kuhakikisha mafanikio, alafu na long term method ambayo ni njia za muda mrefu kufikisha hiyo Vision 2030. So sisi kama maabara ya madini ambayo ni wataalamu wa vipimo vya madini, tumejipanga na tuko tayari kuhakikisha kwamba Njia zote mbili, quick win method na long term method, zifanikiwe zote kwa kupitia maabara. So hicho kitu sisi tuko tayari kufanya na I mean, tumeshakuwa accredited kimataifa. Tunaweza kufanya na kampuni zote na majibu yakakubalika popote. Mwekezaji hana haja ya kupima hapa Tanzania kwa NESH MINTECH, alafu baadaye aende tena kwamba labda naweza nikawa nimedanganywa, ngoja nipime tena sehemu nyingine. Unapima hapa kwa sababu ya cheti cha kimataifa tulichonacho na namna tunavyofanya kazi kwa ajili ya vipimo vya madini. Hamna haja tena ya kuenda kupima tena uingie gharama nyingine au upoteze muda tena. Yes, kitu kikubwa ambacho tumekifanya kwenye policy ya kampuni ya NESH MINTECH ni kwamba huduma zote za advisory services ambayo ni ushauri tunatoa for free. Mtu halipi gharama yoyote. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunaamini kwamba knowledge, sasa hivi tuko kwenye muda wa knowledge sharing. Lazima tupeane elimu, na kwa upande wa madini sisi tuna wataalamu wa kutosha ambayo wengine wamesomea hapa Tanzania, wengine wamesomea nje ya nchi. Tumekusanya watu kutoka sehemu mbalimbali ambayo wapo kwa ajili ya kutoa elimu kwa yoyote ambayo anayetaka kuingia kwenye biashara ya madini. Na tukiwa tunazalisha tuweze kuchangia US dollar 20 billion kwenye mapato ya Tanzania kutokana na uhamasishaji wa kuhakikisha kwamba wawe wachimbaji wadogo wadogo, wachimbaji wa kati au wakubwa wanazalisha hata kwenye hayo madini. NESH MINTECH kama maabara ya madini inaungana mkono na waziri wa madini na tuko tayari. Uzuri sisi tuko advanced kwa technology, so tuna vifaa na mitambo ya kupima hizo rare earth mineral. Tuna mitambo ya kisasa ya kupima madini kama hayo lithium. Tuna mitambo pia ya kisasa ambayo inaweza kukuambia kuanzia mwanzoni kwamba ukishachimba utatumia njia gani, utapata faida gani, na kama haitakupa faida tunakushauri usiendelee kuchimba. So tunashauri kwamba kitu kinaitwa value addition kifanyike hapa hapa Tanzania. Nitoe mfano, kuna madini yanaitwa graphite. Sasa hivi tunakimbizana na teknolojia mpya ambayo inahusiana na storage of energy, na madini yanayoweza kustore energy ni graphite na yanapatikana hapa Tanzania. Kwa mfano Mtwara, Lindi yamejaa, lakini unakuta asilimia kubwa tunapakia tu yanaenda kabla ya kuwazalisha kufika hatua ambayo ni final product. Tupunguze kuwapeleka yakiwa bado hayajasafishwa. Unakuta wengi kwa Kiingereza wanaita handling, inakuwa ni kazi. Kwa sababu gani? Unapeleka magari tani 30, lakini kwa gari ya tani 30 unakuta kuna asilimia 20 tu ndo madini muhimu, wengine wote huu ni uchafu ambayo unaupeleka. So tukiweza kufanya hivyo, kwanza itapunguza gharama ya usafirishaji, cha pili itasaidia nchi kupata kipato kikubwa. Unapouza kitu ambacho ni pure product na unapouza kitu ambacho bado hakijakamilika, anayopata faida ni yule anayeuza kitu kikiwa kimekamilika. So hata ukiangalia kwenye Vision 2030 ya waziri wa madini ameitaja hiyo kitu kwamba tunataka tu upgrade, yani tupandishe mpaka kwenye product ambayo ndo yenyewe, kila kitu kifanyike hapa. So nafikiri ni hatua nzuri ambayo tunaishauri wizara waendelee kusaidia na kuweka mikakati. Sana sana kule Mtwara, changamoto kubwa ni infrastructure development. Kunatakiwa bandari ile ya kule Mtwara, kama kuna uwezo, iwe na uwezo wa kupakia mzigo mkubwa ndani ya muda mchache. Kama nilivyosema kwamba biashara ni muda, usipozingatia muda unapata changamoto nyingi sana. So sisi tunataka tuongeze mapato kupitia kupandisha value addition kwenye yale madini kabla hayajaenda sokoni. Itakuwa ni faida huku pia. Kumbuka wale wanayofanya hiyo process ya kupandisha thamani ya madini inatengeneza ajira. So kuna faida nyingi. Nimesema ajira hiyo inapatikana, nimesema value unayouza inapanda, nimesema pia kwamba inasaidia kwenye handling cost, tunakuwa tunapeleka tu kitu kidogo.
So ni kitu ambacho ninakishauri wizara na kampuni yetu wanachokifanya kwa sasa ni kwamba kabla mzigo haujatumwa kutoka nje ya nchi, lazima ijulikane kwamba kuna kiasi gani, nchi isipoteze mapato. So sisi kama wataalamu wapimaji, mwekezaji anaweza akawa haamini vipimo ambayo watu wa serikali wamefanya, anachukua tena sambo analeta kwetu, anahakiki. So tunasaidia kuhakikisha kwamba wale wawekezaji wote au wale wafanya biashara wanayopeleka madini nje wanahakiki kabla ya kuondoka. Akifika kule asikute alichokibeba hapa kwa kujua kwamba kitampa pesa kiasi kadhaa kinakuwa tofauti kwa sababu vipimo haviko sawa. So wote wanayopeleka wanapima kabla ya kupeleka mzigo nje ya nchi. Kinachoitakiwa tu hamasishe kwa Wizara ya Madini ni kuhakikisha kwamba mazingira yako kirafiki kwa wawekezaji na mazingira yako kirafiki kwa Watanzania, kwa sababu hivi vyote tunataka vifanyike kufaidi Watanzania. Hatutaki baada ya kumaliza madini yote au ya kufanya biashara yote ya madini wanayofaidika wawe watu ambayo hawako hapa Tanzania. Waziri amesema ni uchumi kwa Watanzania. So tunataka hicho kitu kitokee kupitia Wizara ya Madini, na kuna hatua nyingi ambayo tayari tunaziona zinafanyika, na kuna vitu ambayo tunavisisitiza kama wadau wa biashara ya madini viendelee kufanyika. Kwa mfano, nitoe mfano, tunataka kitu kinaitwa integration ya Wizara ya Madini na wizara zingine za madini. Kuwe na muingiliano mzuri kati ya Wizara ya Madini na wizara zingine. Unaweza ukakuta, nitoe mfano, NEMC haiko chini ya Wizara ya Madini. So mtu akitaka kufanya kazi yake ya madini lazima apate kibali cha mazingira. So kama hakuna mwingiliano mzuri kati ya Wizara ya Madini na NEMC, utakuta madini mtu amemaliza hatua zote zinazohitajika, ila anakwama wizara nyingine, na hisi NEMC haiko asilimia 100 kwa iko chini ya yes.
Za mazingira.
So hivyo vitu, kwa mfano pia nitoe mfano wa Wizara ya Kilimo. Mtu anaweza akawa amepata eneo anataka afanye biashara, lakini kama Wizara ya Madini haihusiani vizuri na Wizara ya Kilimo au hakuna hiyo integration of ministries, kutakuwa na changamoto. Ila ukakwama kwenye Wizara ya Kilimo, wakakwambia bado haujapata kibali. So hicho ni kitu kikubwa Wizara ya Madini ambayo wanatakiwa hata mheshimiwa anapoingia ahakikishe kwamba kuna mwingiliano mzuri kati ya Wizara ya Madini na wizara zingine. Wizara ya Madini haijitegemei, ila mwekezaji anapopata changamoto na wizara nyingine ambayo haimuhusu yeye, akitoka nje anahisi labda ni Wizara ya Madini ambayo wanakosea, kumbe sio Wizara ya Madini. So tunashauri hizo changamoto kama hizo za integration of ministries, waziri anapopambana na vision yake ya Vision 2030, hicho kitu akishughulikie kwa nguvu zaidi. Ninachosisitiza ni au ninachotaka kusema kwa kuconclude ni kwamba kwa biashara ya madini haiwezi ikafanyika bila vipimo, kwa sababu wote hatuna uwezo wa kujua kitu kilichopo chini ya ardhi. Lakini pale unapotaka kuingia kwenye biashara ya madini lazima ufanye vipimo, na sisi kama NESCH MINTECH tupo kwa ajili ya kuonyesha kilichopo kwa kile unachotaka kukifanyia utafiti, na hatuishii hapo, tunaishia pia kwenye kukueleza namna gani unaweza ukatoa. Ukishajua namna unaweza ukatoa, tunaeleza zaidi au tunakujengea mitambo ya kisasa ambayo ndio inaitwa planned design ya ambayo utatumia kufanya ule uchenjuaji. Kwenye vision ya mheshimiwa ameonyesha kwamba kutakuwa even na air drone survey ambayo ni survey zitafanyika kwa juu juu kuonyesha kwamba maeneo gani ambayo madini yapo. Lakini akishafanyika au ikiwa inaendelea air drone survey, bado lazima upitie maabara. Lazima ufike maabara upewe Namna gani, njia gani unayoweza kuifanya uweze kuchenjua au uweze kupata kwa yale madini ambayo unayafanyia utafiti.
Sio kibarua chepesi, ni kile cha ziada na inadhihirika wazi.
So tunashauri wachimbaji wadogo wadogo, wachimbaji wa kati na migodi mikubwa kwamba bado tuendelee kuwa tunatumia maabara yetu.
Wakati tunapiga hii mashini inaamsha vumbi mingi zaidi, na unaona wakati tunarusha chepe unaweza kutokea mwamba kule juu na ukash.
Tukuwe macho, tusifanye kazi bila kujua. Wengi wanahisi biashara ya madini inafanya mtu afirisike, lakini wote wanaitumia maabara hauwezi kufirisika kwenye biashara ya madini, na mapato yataongezeka zaidi watu wakiitumia kama ndo habit, ndo tabia yao ya kufanya vipimo kabla ya kufanya biashara ya madini.